Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Lakini jina langu naitwa Paul Makonda, meneja miradi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko na meneja mradi msaidizi anaitwa Bwana Abubakari. Hiki ni cheo chetu kipya cha mwezi wa 10. Cheo hiki tumekipata baada ya kuona mambo hayaendi tunavyotegemea. Spidi haiendi vizuri, inabidi tutafute cheo kipya. Tukibaki na kile cheo cha ukuu wa mkoa utabaki kupokea taarifa ofisini. Lakini ukiwa meneja miradi au bwana mradi utatembelea mradi wako kuanzia unajengwa mpaka unafanya nini? Unakamilika. Kwa jana tulikuwa Vingunguti, tumeenda Kisutu, leo tumesema tuje hapa, tumetoka Magomeni, tumeenda kuangalia Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe mimi naufahamu kwa muda mrefu kweli. Lakini mkandarasi amesaini mkataba tarehe 16 ya mwezi wa 6. Nimeenda leo pale mwezi wa 10 tarehe 1, hakuna kinachofanyika. Miezi minne baada ya kusaini mkataba watu wanapiga stori. Na ndugu zangu, lazima mfahamu katika mkoa unaoongoza kwa matapeli ni Dar es Salaam. Na tunao matapeli madiwani na tunao matapeli watendaji. Na ndio maana mkikumbuka miaka ya zamani ilikuwepo miradi inasainiwa mikataba. Miradi kwa mfano ya maji. Ukishasainiwa mkataba wanasema wanajenga. Baada ya muda maji hayafanyi nini? Hayatoki. Tukua miradi ya barabara inajengwa, barabara zinajengwa chini ya kiwango, baada ya muda barabara mbovu. Usawa huu wa mzee Magufuli anapambana kunyoosha. Lakini kumbe tunaonyoka ni sisi mawaziri pamoja na wakuu wa mikoa. Lakini huku chini kuna baadhi ya watu hawataki kufanya nini? Kunyoka. Hao ndio walipaswa wapiganie miradi kama hii ianze. Sababu iko kwenye mitaa yao, iko kwenye kata yao, lakini wanakaa kimya. Sasa hapa tumechelewa. Na mkandarasi anasema yeye ana muda wa miezi 12. Lakini bahati nzuri mimi ni mwenzenu, tunafahamiana. Na nyinyi ndio mmenilea mpaka nikapata na uongozi wa kuwa mkuu wa mkoa. Tumetaabika na hili soko kwa muda mrefu. Na hata ndani ya hili soko kuna watu waliuziwa viwanja. Soko halina hati, lakini wao wana hati ndani ya soko. Tumepiga kelele hatua zichukuliwe, hakuna anayechukua hatua, kwa sababu unayemwambia achukue hatua ndio aliyefanya huo mchongo. Kwa leo nimekuja kuwaomba mnisaidie jambo moja. Huu nao ni mradi wangu. Soko hili lisipojengwa nimekwama mimi. Na mimi sitaki kukwama kwenye umri wangu mdogo. Nataka nikimaliza ukuu wangu wa mkoa na rasi wangu tuwe na alama tuliyoisimamia. Madam wao wameshindwa kusimamia, sisi tutakuja kusimamia kama mkoa kuhakikisha soko hili linakamilika. Na leo ujumbe wangu niliokuja nao ni kuombeni nyinyi kupitia mwenyekiti wetu, mweke utaratibu haraka iwezekanavyo ujenzi uanze. Na nimemwambia mkandarasi hatajenga kwa miezi 12, anakwenda kujenga kwa miezi 6. Maana yake apige usiku na mchana, tunataka soko. Na soko hili tayari lina fedha zaidi ya bilioni 8. Mimi na rasi tutahakikisha yeye analipwa kwa wakati na mshauri wake wa mradi wanalipwa kwa wakati. Tunataka soko hili likamilike kwa wakati. Kwa hiyo tukianza leo tarehe 1 mwezi wa 10, tuhesabu miezi 6 soko letu tukabidhiwe. Maana yake tunaongelea mwezi wa 3 mwakani soko letu tunaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Mnakumbuka nilipita nikakuta barabara inasumbua. Nikaelekeza waijenge. Taarifa nazopewa sasa hivi hakuna mashimo, barabara imefanya nini? Imeisha, imejengwa. Maana hiyo ni faraja kwetu. Tupigane makofi pia hata kwa hilo. Unapokuwa na ujenzi kwenye familia yoyote ile, kuna mambo unakubali. Mojawapo unakubali kuishi kwenye vumbi.
Mojawapo nakubali kulala uani, mojawapo nakubali kula ukiwa umekaa juani, mojawapo nakubali hata mkeo kumtengenezea kibanda kidogo cha kuoga, ili mradi tu kumstiri baadhi ya sehemu ya mwili. Anaweza kuwa anajimwagia maji nywele zake zinaonekana. Ninaombeni chini ya mwenyekiti wenu, baadhi ya mambo mkubali ili soko letu ifanye nini? Tusipojenga kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli ili soko, na waahidi halitajengwa tena. Mnakumbuka adha tulizokuwa tunapata pale nyuma? Choo chetu kinaingia maji, maji yanajaa yanaenda kwenye mboga mboga za kina mama. Tutaendelea na hayo maisha. Hatutaki kuwa na hayo maisha tena. Dar es Salaam oye! Kwa mwenyekiti, wewe achana kuongea na mtu mwingine, chukua namba ya rasi. Usiku na mchana wewe mkuu wa mkoa na rasi ndio wasimamizi wa hili soko mpaka likamilike. Hawa wengine hawa tutaelewana nao. Na nimesema utaratibu wangu sasa hivi nitakuwa na mambo sasa. Wale watumishi wanaotuchelewesha tunawachukua wanaenda kulala Central, wanawahi kazi site. Wakilala mara mbili mara tatu watakuwa wanalala pale pale site ili kazi ifanye nini? Asanteni, ngoja nikimbie kwenye mradi mwingine. Neno la kazi kubwa tunapata ndogo.
Subscribe MCL Digital.